Una kichwa kinachosema macho ya Mungu kanisani. Ujumbe ambao Mungu ametupa katika ibada hii. Katika ibada hii una kichwa kinachosema macho ya Mungu kanisani. Ni ujumbe ambao tutajifunza tu katika ibada hii, na jioni tutakuwa tuna ujumbe mwingine ambao Mungu atatupa kwa ajili ya juma zima. Macho ya Mungu kanisani. Tunapozungumzia habari za macho ya Mungu kanisani, tunatazama namna ambavyo Mungu analitazama kanisa lake na namna ambavyo Mungu anaweka magrupu, anaweka makundi ya watu ambao wanakuwa wapo kanisani. Kimsingi katika kanisa kuna makundi mbalimbali ya watu ambao wanakuwa wapo kanisani. Sasa tutakuwa tunatazama mtazamo wa Mungu na namna ambavyo anayatenga makundi ya watu wanapokuwa wako ndani ya kanisa. Na ndio maana tunasema ni macho ya Mungu kanisani. Mungu wewe anakuweka katika kundi lipi? Maana katika kanisa kuna makundi mbalimbali. Kwa mfano wa kundi la kwanza, katika nyumba ya Mungu tuna kundi la nyoka na kondoo. Kanisani tuna kundi la nyoka na kondoo. Kanisa la kwanza pale Edeni ambalo askofu mkuu anaitwa Adamu pamoja na parishiweka wake Eva, kulikuwa kuna nyoka, lakini pia kulikuwa kuna kondoo. Watu wengi wanaweza wakamuona nyoka tu, lakini hawawezi wakamuona kondoo. Kondoo naye alikuwepo kwenye ile bustani, kwenye lile kanisa, na ni yule ambaye baada ya kuwa Adamu na Eva wamekuwa uchi, Mungu alienda kumchinja yule kondoo na ngozi yake akawafanyia Adamu na Eva mavazi. Kwa hiyo kwenye kanisa la kwanza kuna Wakristo ambao ni nyoka na Wakristo ambao ni kondoo. Wakristo nyoka ni watu gani? Wakristo nyoka ni Wakristo ambao wanaweza wakamvua nguo mchungaji wao. Ukiona Mkristo ambaye anamsema vibaya mchungaji wake, jua ni Mkristo nyoka, kizazi cha nyoka ambacho kinaweza kikamvua nguo mchungaji wake. Wakristo nyoka, Bwana asifiwe. Wakristo nyoka ni wale ambao wana sumu lakini haiwaui. Nyoka ana sumu lakini haimuui, ile inaweza ikaua wengine. Yaani amejazwa na jazba, kuna watu wanawachukia, ana sumu lakini kwaya anaimba, kanisani anakuja, lakini ana sumu. Lakini anaweza kuwashauri wengine waache kuja kanisani, waache kuja kutoa mavuno, lakini yeye yupo kanisani na hafi, na kila siku kwenye ibada yupo. Lakini sumu yake inaweza kaua watu wengine, lakini yeye haimuui. Wakristo nyoka ni Wakristo wale ambao wanatembea kwa tumbo. Yaani maisha yake anatafuta vitu kwa ajili ya tumbo, hawezi kuwekeza kwa ajili ya mambo mengine, maisha yake yote ni kwa ajili ya tumbo. Lakini pia Wakristo ambao wanatembelea tumbo ni Wakristo wale ambao mwendo wao ni wa taratibu, kanisani wanajivuta. Hawa ni Wakristo ambao ni nyoka. Lakini Wakristo kondoo ni Wakristo ambao kwanza ni watii, wanaisikia sauti ya Mungu na wanafuata maelekezo ya Mungu. Lakini pia ni Wakristo ambao wanamvika mchungaji wao. Haleluya, watu wa Mungu, kanisa, haleluya. Wakristo nyoka ni wale ambao kwenye moto hawakai. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema baada ya Paulo kuwa amewasha moto kwenye zile kuni, nyoka akatoka kwenye ule moto. Manake Wakristo nyoka hawawezi wakakaa kwenye moto. Kama kanisa litapita kwenye changamoto, litapita kwenye moto fulani, Wakristo hawa wanaacha ibada, wanaacha jumuiya, wanaacha kusali, wanaacha uzee wa kanisa kwa sababu ni Wakristo nyoka. Kanisa la Yohana Mbatizaji na lenyewe lilikuwa lina nyoka na kondoo. Wakati Yohana anahubiri alisema, enyi kizazi cha nyoka. Halafu kabla hajamaliza mahubiri yake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu anakuja. Kwa hiyo kwenye kundi alilokuwa nalo Yohana Mbatizaji kulikuwa kuna nyoka, lakini pia kulikuwa kuna kondoo. Okay.
Hayo sio mafundisho yangu ya leo. Kundi la pili ambalo nataka sasa tujifunze hapa, Mungu atuelekeze, ni kundi ambalo Mungu akilitazama kanisani anaona Wakristo ambao ni sufuria na nyama. Sema sufuria na nyama kwa sauti kubwa. Kanisani tuna Wakristo ambao ni sufuria, lakini pia tuna Wakristo ambao ni nyama. Okay, weka kichwa chako kwenye mkono kwenye kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, katika wiki hili ninaomba Bwana niingie kwenye ulimwengu wa mafunuo. Akili yangu iingie kwenye ulimwengu wa mafunuo. Amen. Fungua kitabu cha Ezekieli sura ya 11 mstari wa kwanza hadi